Katika ukumbi wa Bomas kupanga mikakati ya uongozi wa chama hicho hapa jijini. Wakizungumza kwenye ukumbi huo, wameafikiana kuacha siasa za kutengana na kuwachagua viongozi wa chama hicho wanaouza sera uwiano wa kaunti na taifa, huku wakiapa kumpigia kura gavana wa kaunti hii Johnson Sakaja kama mwenyekiti wa chama cha UDA hapa Nairobi. Haya yanajiri huku uchaguzi wa viongozi hao ukitarajiwa kufanyika siku ya Ijumaa wiki hii na ule wa wenyekiti kufanyika mwezi ujao. Sasa mtazamaji, nataka tuvuke moja kwa moja hadi kwenye ukumbi wa Bomas tupate kinachoendelea.
Asante.
Hey, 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 hey. Nataka kuona Mbwekse, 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 Nairobi Mbwekse. Nairobi Mbwekse. Mnajua leo ni siku ya date, eh? Leo ni siku ya? Si kuna maboy hapa. Maboy wako hapa, si ndio? Mshaipeana date. Then dem anakuuliza nivae ile waga unapenda. Hiyo ni date imeingiana ama haijaingiana? Hiyo utapewa ama utapewa?
Naam, baadhi ya wanachama mtazamaji wakiendelea kujiandaa kufanya uchaguzi. Hiyo ni taarifa ambayo tutakuwa tukikuletea kwa njia ya kina kabisa kwenye taarifa zetu zifuatazo. Tukiendeleza taarifa inayofungamana na hiyo, katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala amewaonya viongozi waliochaguliwa na chama hicho, gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi